Tuliomba viongozi wa chama na serikali ambao wamefika.
Ni katika tukio linalofanyika kila mwaka na kuratibiwa na kampuni ya kuchimba dhahabu ya Geita, likilenga kuchangisha fedha kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi kupitia changamoto ya kupanda mlima Kilimanjaro. Wimbo wa 03 wa kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi, unyanyapaa, ubaguzi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, pamoja na kupunguza vifo vitokanavyo na ukimwi ifikapo mwaka 2030 umeendelea kuimbwa na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS. Kwa sasa inaelezwa hali ya maambukizi ya VVU yanatajwa kupungua hadi kufikia kiwango cha asilimia 4.7 ukilinganisha na miaka 8 iliyopita ambapo kiwango cha maambukizi kilikuwa ni asilimia 5.4 kwa mwaka 2015. Jerome Kamwela ni kaimu mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS. Anasema tayari wadau wameanza kuelewa umuhimu wa kuchangia vita dhidi ya maambukizi ya ukimwi kama ambavyo kampuni ya Geita Gold Mine GGM ilivyoitikia kupitia kampeni yake Geita Gold Mining Kili Challenge 2023.
Hii ni challenge, sio competition. Sawa sawa jamani. As you climb, try to enjoy, don't compete. Kuwa na nidhamu, sikiliza instructions. Ukifanya hayo mawili, for sure wote mtatoboa, wanaoendesha baiskeli na mnaopanda.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwahamasisha ama kuwaambia watu wetu wa Moshi kwamba ni jambo zuri wajitokeze katika vituo vyetu, vituo ambavyo viko katika geti la Mweka na hapa Machame kwa ajili ya kutoa damu, kuchangia damu, kwa sababu unajua unapotoa damu umemsaidia ndugu yako, hujui atakayepata matatizo leo wala kesho. Kwa hiyo niwahamasishe watu wote kujitokeza kwa wingi kuja kutoa damu, lakini pia wajitokeze hata kupima virusi vya VVU, kwa sababu unajua unapojua changamoto ulionayo katika mwili tayari ni tiba, ni nusu ya tiba.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akaalikwa kuwa mgeni rasmi katika hafla fupi ya kuwaaga mashujaa 61 wanaopanda mlima Kilimanjaro, wengine wakizunguka mlima Kilimanjaro kwa kutumia baiskeli.
Napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa namna ilivyojipanga kuongeza nguvu ya mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI.
Daktari Kikwete akasisitiza jamii kuendelea kukumbushana kuhusu maambukizi ya ukimwi, kwani ugonjwa huo bado upo.
Bahati mbaya sana, maambukizi mapya yanatokea kila siku, na hasa hasa kwa vijana. Ni kweli kwamba katika maisha ya mwanadamu ni lazima apitie hatua hiyo, lakini ndugu zangu, asali ile ina sumu. Sasa ni lazima kuchukua tahadhari, ni lazima kuchukua tahadhari. Nilipokuwa rais nilikuwa naendesha sana kampeni kukumbusha Watanzania wenzangu kwamba jamani, ukimwi ni maradhi ya kujitakia, si maradhi ya bahati mbaya. Tusimsingizie Mwenyezi Mungu au sema rehema ya Mwenyezi Mungu. Hapana, kwa sababu kile ukiacha labda mtu aliyepata bahati mbaya akaongezwa damu isiyokuwa salama, lakini ile njia kuu inayosambaza ukimwi, tunapanga mahali pa kukutana, tunapanga siku ya kukutana, tunapanga na saa ya kukutana, labda aliyebakwa tu. Sasa kama unapanga mahali, siku, saa, usisahau kinga. Unamwambia mwenzako utaleta wewe au unaleta mimi.
Na ikwambia ataleta, utaona anaweza kunidanganya. Chukua yako, tia mfukoni kama mwanamume, chukua yako, weka kwenye pochi kama mwanamke, ukirudi huko salama salimini.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akaeleza hali halisi ya maambukizi ilivyo kwa sasa katika mkoa wa Kilimanjaro.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia dawati la ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma, Public Private Partnership, yani PPP, imeweza kukusanya rasilimali fedha kwa ajili ya kudhibiti maambukizi ya VVU na UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na utafiti wa viashiria vya VVU uliofanyika mwaka 2016 2017, mkoa wetu umeonyesha kushuka kwa kiwango cha maambukizi ya VVU kutoka 7% mwaka 2003 2004 hadi 2.6% mwaka 2023.
Kampeni ya GGM Kili Challenge 2023 imelenga kusaidia ifikapo 2030 maambukizi ya ukimwi, unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na vifo vitokanavyo na ukimwi yanapungua hadi kufikia sifuri. Hii ni Clouds TV na mimi ni Dickson Busagaga.